Ilikuwa ni mipango yetu kuona wachezaji hao wanakuja kushuhudia mchezo wa fainali dhidi ya Simba, lakini tukaona itaongezea pressure. Nasema ilikuwa hivyo, ilikuwa ni mipango yetu kuona wachezaji hao wanakuja na kushuhudia mchezo wa fainali dhidi ya Simba, lakini tukaona ingeongezea pressure. Taarifa zilizopo ni kwamba wachezaji ambao wameshakwisha kuweza kusajiliwa akiwemo Shaaban Juma ambaye anatajwa kwamba amekwama kuweza kuingia nchini Tanzania, pamoja na mchezaji mwingine anayetajwa kwamba Yanga tayari wameshakwisha kuweza kumalizana naye, wote wamekwama kuweza kuingia kwenye ardhi ya Tanzania au kuja nchini Tanzania. Sababu ni zipi? Imekuwaje? Kwa sababu mtu kama Shaaban Juma tayari Yanga alishakwisha kuweza kumalizana naye kila kitu. Kilichobaki ni safari tu kutokea nchini Kongo kuja Tanzania. Kukwama huko kumetokana na nini? Basi mimi nitakufahamisha kwa sababu nimefuatilia na kuweza kujua kipi ambacho kimeweza kuweza kutokea. Nitakujuza pia na wewe mwanafamilia na kukaribisha kwa pamoja tuweze kufahamishana mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi. Asante kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe, ila kama bado hujafanya hivyo, mimi nakukumbusha jiunge kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo, taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kushare rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu, kwa sababu wote tukifahamu kila kinachoendelea, basi itakuwa ni mpango mzima. Yanga imekamilisha usajili wa Shaaban Juma, hilo liko wazi, tunafahamu. Kabla hata dirisha halijafunguliwa ilikuwa Yanga walishakwisha kuweza kukamilisha, walikuwa wanasubiria tu dirisha sasa lifunguliwe waweze kuweka rasmi iwe official, ndivyo tunavyosema. Na mara baada ya kukamilisha usajili wa Shaaban Juma, Yanga wametajwa kwamba pia wamekamilisha usajili wa mshambuliaji mwingine kutokea klabuni hapo hapo AS Vita, ambaye na yeye anatarajiwa kuweza kuwasili nchini Tanzania wakati wowote akiwa ameambatana pamoja na Shaaban Juma. Sasa habari tulizo nazo na zikufikie kuwa uongozi wa Yanga umeamua kubadili rasmi mipango ya kuweza kutua nchini kwa wachezaji Shaaban Juma pamoja na Fiston Mayele ambao walitakiwa kuweza kutua Tanzania toka juma lililopita au tokea wiki iliyopita, ila haijawa hivyo, na sababu utazifahamu kwa nini hawajawasili. Na Yanga tayari imeshakwisha kumalizana na Shaaban Juma aliyekuwa beki wa kulia wa klabu ya AS Vita, na mara baada ya kumsajili kwa mkataba wa miaka miwili, huku Fiston Mayele yeye amekiri wazi kuja kukamilisha dili na Yanga pindi atakapotua nchini sambamba na mwenzake Shaaban watakapowasili hapa nyumbani nchini Tanzania. Na chanzo cha uhakika ambacho kinaaminika kimepenyeza taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kwamba sababu kubwa ya kubadili siku ya wachezaji hao kuweza kuwasili hapa nchini ikiwemo ilikuwa ni kwanza ilikuwa ni fainali ya kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup ambayo ilikuwa inafanyika kule Kigoma, tunafahamu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sababu mojawapo ya wao kuweza kucancel safari ya wachezaji hao. Attention, tunajua mchezo ulikuwa na tension, kwa hiyo ungesema waje, maana ni kwamba Yanga wanapenda kupokea wachezaji wao bwana. Nafikiri tunaelewana vizuri, na pia wenyewe wanasema ingeweza kuleta pressure kwa wachezaji ambao walikuwepo. Hivyo ujio wao utakuwa mara baada ya kila ambacho walikuwa wamekipanga sasa, kwamba fainali ikipita, mara baada ya fainali kuchezwa, sasa rasmi mambo yataendelea kama ilivyokuwa imepangwa. Ilikuwa ni mipango yetu, na nukuu hapa, ilikuwa ni mipango yetu kuona wachezaji hao wanakuja na kushuhudia hata mchezo wa fainali dhidi ya Simba, lakini tukaona ingewaongezea pressure kubwa wachezaji ambao wapo, kwani ambavyo tunafahamu kwa sasa ni mwisho wa msimu na kuna mambo ya kuachana na wachezaji na kuingiza wachezaji wengine wapya. Kwa hiyo labda watu wangeanza kuona tension ile, watu za shangaa mtu aperform vizuri kwenye mchezo, kwa hiyo wakasubiria kwanza mchezo Upite wa fainali. Hivyo baada ya kumalizika kwa fainali yetu, sasa tunatarajia wachezaji hao kuingia hapa nchini kwa ajili ya taratibu mbalimbali za timu ikiwemo mipango ya maandalizi ya msimu ujao. Ndivyo ambavyo chanzo kilichopenyeza taarifa kimeweza kunipenyezea pia, na nikaona nikufahamishe. Mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga Dominic Albanas kwa uongozi wa klabu hiyo anasema kwamba hatutarajii kumpokea mchezaji mpya yote ndani ya klabu hiyo kwa sasa. Ndicho ambacho alikuwa kikieleza kabla ya yote ambayo yalikuwa yanaendelea, na anasema sasa tunatarajia kuweza kumpokea au kuwapokea wachezaji mara baada ya fainali kuweza kupita ama kuweza kumalizika. Ligi tayari ishamalizika na kilichobaki hivi sasa ni kuendeleza usajili, ndio mambo ambayo tunayafanya sasa hivi, na pia tutafuata taratibu zote zinazotakiwa kuweza kufuata zilizoandaliwa na uongozi wa Yanga. Kwa kifupi, kuhusu wachezaji wapya pia kuja, hiyo ni mipango ambayo tulitarajia, ila kuanzia wiki hii watawasili, tutawashuhudia na tunatarajia kuona wachezaji hao wapya wakitua nchini. Ndivyo ambavyo amenukuliwa, na mimi nimeishia hapo kwenye kumnukuu kuhusiana na wachezaji wao bwana wapya watakao kuwa nao msimu mpya wa 21 22, ambapo utakuwa ni msimu wenye ushindani kama mambo yataenda vile ambavyo inatakiwa. Maana kila timu sasa hivi inasajili bwana, au naweza kusema kwamba usajili wa mwaka huu na wenyewe umekuwa na tofauti au umekuwa kitofauti kwa namna ambavyo watu wamepania na kwa namna ambavyo watu wamejipanga. Sasa tunaona hata Azam wanafanya usajili mzuri kwa hivi sasa, wameingia kwenye ushindani. Hata unasikia mchezaji anatajwa kusajiliwa Yanga, unasikia anatajwa Azam, unasikia wakati huo anatajwa Simba. Kwa hiyo ushindani sasa umekuwa mkubwa zaidi, vilabu vitatu vinaonyesha kwamba vinashindana kwenye swala zima la usajili. Mambo ni safi. Big up kwa mwanafamilia mkubwa sana Voice Kitaa TV Zarunamo na Jimba. Big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kuwa mwanafamilia. Alafu Francis Hagama, big up kwako. Yeye anasema mtoto mwema hakataliwi kwake. Rudi Yanga kumenoga. Nafikiri anazungumzia taarifa kuhusiana na Heritier Makambo ambaye anatajwa kuweza kurejea tena kwenye ardhi ya Tanzania kuja kuivalia jezi ya njano na kijani. Zungumzia kwenye klabu ya soka ya Yanga. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andike, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.